Mambo vipi? Mimi naitwa Bwana Mboka _255. Sichoki kukujulia hali kwa kukuuliza mambo vipi, lakini pia nitake samahani ikiwa mambo vipi imekuwa ni kikwazo kwa upande wako mtazamaji wangu wa Alobo Vibes TV. Hii hapa ni fahari yetu sote. Kwenye exclusive interview nipo na Bobo, tunaishi naye. Inakuwaje mzee?
Dudu kaka, kama kawaida, unyama.
Kama kaa mishe zinaenda kama kawaida. Unyama ni mwingi sana, uliingia na suti lakini vibe la kutosha nini, tunaelekea majogoo 12 hii mzee wangu.
Ha?
Shughuli umeionaje kuanzia usiku wa saa 4 saa 5 mpaka saa 12 hii?
Usiku umekuwa mzuri sana, unaona? Kwa ni kitu ambacho nimefurahia sana kwa sababu umekuwa usiku wa tofauti sana. Make kitu ambacho nilikuwa nategemea imepindukia. Imepindukia kabisa.
Right. Poa. Hongereni sana kwanza Kiru hii Misoshi kwa hatua ambayo mmeifikia, sawa? Lakini pia hongereni kwa kuwa mmeleta mfumo wa record label kumwachia msanii binafsi kufanya kazi yake. Okay? Tuongelee kazi yako ambayo uliperform inaenda kwa jina gani?
Inaenda kwa jina la Amur.
Abu.
Amur.
Amu. Okay, Amu, masuala ya upendo.
Okay.
Au sio? Kuna bebe ambayo umemwimbia au umeimbia watu ambao wapo kwenye mahusiano.
Ya ukisikiliza ngoma inaimbia, inaonyesha kuwa ni mtu yani unaongelea kuhusu mapenzi. Kwa usibezi sana kwenye mapenzi, unaweza ukawekeza muda, huo muda ukaja kuonekana hujafanya chochote. Kwa ukiwekeza akili na muda sana kule utajikuta siku ambayo itakuja kuharibika unajikuta umepoteza vitu vingi sana. Kwa yapo, lakini usiwekeze sana muda kule.
Pengine ngoma hiyo umeiandika baada ya kuachika Bobo au umechukua situation kutoka kwa ndugu yetu ambaye ni Izza Shine?
Hiyo ngoma kwanza niliona niandike kwa sababu ujue tunaishi tunakutana na watu tofauti. Mtu anaweza kukwambia hili ukalipatia, na unaweza ukapata tu kitu kaandika kitu ambacho hakijawahi kukutokea kabisa kwenye maisha yako. Inaishi hiyo kaka, okay?
Wakati ambao unaiandaa ngoma ya Amu, sawa, ulikuwa na matarajio pengine ngoma ingepata mapokezi makubwa, maana humu ndani uliamsha kwa namna yako ama nyingine, uliwainua paka wageni rasmi, uliwainua mabrada wetu ambao tunawaheshimu sana na wanaheshimika huko mtaani. Uliamini wakati ambao unaandika, uliamini pengine ingekuwa na ukubwa huu?
Ya ngoma nilikuwa ujue niliimba tofauti na nilivyokuwa na nimeiandika. Unaona? Kwa hiyo ilinipa mashaka sana. Nilikuwa nimeamini sana nilivyokuwa nimeandika. Lakini nilivyokuja kuimba niliona sio. Maana ikaanza kunipa mashaka. Sawa? Baada ya kuanza kunipa mashaka lakini ambaye alikuja kuniaminisha ni Spade. Kuna kipande aliposti kwenye status yake. Nikasema mbona kama hii ngoma inakuja kuwa kali. Nikaamini, nikasema basi kama ni hivi hii ngoma itakuja kuwa ya moto. Na kweli Mungu alibless kama vile mabraza walivyoinuka, ni kitu ambacho kiliwagusa. Sawa? Kitu kama hiko yani.
Right, Bobo, wewe ni mtu ambao una ukaribu mwingi sana na Nyago, sawa? Wewe ni familia ya Nyago, lakini pia wewe ni familia ya Izza Shine. Poa. Kuna taarifa au story ambazo zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii, Isaac akilalama kuwa amenyang'anywa mpenzi wake na Nyago, sawa? Hizi taarifa unazo
Taarifa nimezisikia lakini sina.
au una taarifa? Ulizisikia kwa mbali?
Kama hivyo ulivyosikia na wewe, maana na wewe ulisikia.
Okay. Poa. Wewe kwa upande wako hili jambo iko poa?
Liko poa kwa njia nyingine na liko poa kwa njia nyingine.
Kivipi?
Maana kwa Nyago ni poa, kwa Iza sio poa. Ndio hizo njia hizi mbili.
Poa. Labda ingelikuwa labda wewe unatakiwa usimame kama mshauri kwa upande wa Nyago, sawa? Ungemshauri nini kuhusiana na situation ambayo ilitokea hapa kati wa kumchukua mpenzi wa msanii wake?
Yaani kumchukua mpenzi wa msanii wake. Mpenzi wa msanii wako huwezi kumchukua. Maana ukiona mtu kabisa amekubaliana, pengine alikuwa anafanya Aiza ni daraja. Unajua kwenye maisha mtu anaweza kufanya daraja. Nataka nifike sehemu, kuna hapa natakiwa nifanye kitu kidaraja ikakunifikisha sehemu. Nifike sehemu. Kwa usizani eti nilikuwa nimesimama hapa kwa sababu labda pengine ndo hapa hapa nitakaa. Labda kuna tunaweza kuwa nipo stand.
Sio eti nitakaa hapo mazima, nikiona gari nachomokana, kitu kama hiko yani.
Okay. Kwa hiyo kwa upande wako hii ndoa umeibless na mikono miwili.
So hata natamani hata uongezeke watatu hivi.
Poa poa. Nimeongea na Aiza, ameniambia kuwa ni ruksa msanii wa Kirui kufanya kazi yake binafsi, lakini ni ruksa pia kazi hiyo kupandishwa kwenye YouTube channel ya Kirui Bisoshi. Lini tutegemee kuanza kuwaona wasanii wa Kirui wakipandisha kazi zao kwenye YouTube channel zao binafsi kama ilivyo WCB? Diamond anapandisha kwenye YouTube channel yake, Mbosso kwenye YouTube channel yake, Zuchu kwenye YouTube channel yake. Vipi kwa upande wa Kirui? Tutegemee itakuwa lini?
Okay, kitu kama hiko kitakuwepo. Lakini tunajitafuta, hatujajipata. Tukijipata tu tutawatangazia nao, kila msanii ataweka kwenye chaneli yake.
Okay.
Make ujue tukijipata tu tutawatangazia. Hapa tunajitafuta, ndio maana tunawekeza nguvu sehemu hii moja ili tumfanye kila mtu awe mkubwa. Ukishakuwa mkubwa pale utajua jinsi gani ya kwenda kuendesha chaneli yako. Kwa sababu huwezi kuniachia mimi chaneli. Sawa? Imagine mimi sina mafans, nina wana tu wanaoniangalia. Sasa ukiniachia chaneli haitakuwa na nguvu kama ile ya kuchangia sisi wote. Ndio maana tunakuwa tunajitafuta. Nikipata tu watu basi itaniruhusu mimi niwe na chaneli yangu, na nikiwa naendesha kazi kule kwenye chaneli yangu ziwe naenda, nisiwe na post kwenye chaneli yangu nakuwa nachekwa kwa siku, nakuwa ngoma ya Kirui au msanii wa Kirui INSK moja. Hiyo ni kufuru kaka. Ndio maana tunawekeza sana nguvu pale. Tukijipata tu au tukiwa na watu tutafungua hizo chaneli, wasijali watu.
Okay.
Okay.
By the way, ngoma yako ya Amor mimi nimeipenda in short, naweza nikasema hivyo, na kupa hongera kwa kutengeneza ngoma kali kama lile. Okay? Hongera mzee wangu.
Asante sana kaka.
Kwa kumalizia, una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV? Ni kuachie time uendelee kuvaibika na kukiumanisha ile kinoma noma.
Sasa kitu cha kuambia watu wa Alobo Vibe, sawa, ni kwamba Alobo Vibe inaleta update zote.
Okay.
Inakuletea update zote za kambini hapa. Sawa? Zote ambazo zinaendelea utazipata hapa. So ya Kirui, so ya fulani, so ya fulani. Zote zinazohusika na Alobo unazipata hapa. Fuatilia Alobo Vibe ambao ulikuwa hujasubscribe mapema sana, fanya kugonga linki pale. Kila update iwe inakufikia mapema sana. Usiwe mtu wa kukutana na zile screenshot za status. Kuwa wa kwanza kuona shuhudia tukio. Kwa nini hao wewe tu wa kuona Alobo Vibe kwenye status ya mwenzako na sio wewe wa kuwekwa kwanza? Sawa, kitu kama hiko. Na pia tumetoa EP yetu. EP yetu kuna mangoma 5 ambayo amesimama. So yale ambayo mmezoea ni mangoma ya kitofauti kabisa. Bobo amekuja tofauti, Nyago amekuja tofauti, Zuu amekuja tofauti. Tumefanya ngoma pamoja kitofauti kabisa. Na hiyo tunaomba tu support yako. Support yako ni muhimu sana kuliko kingine kitu. Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Asante pia kwa support yenu.
Nakushukuru sana wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka_255. Nimekaa kama mtu kupitia Alobo Vibes TV kuendelea kukuhabarisha kila kinachoendelea hapa tulipo time hii, namaanisha mahali hapa kwa Dodoli. Lakini ukiachana na hapa, nitaendelea kukusogezea taarifa na kila kinachoendelea hapa nyumbani kwetu, lakini hakikisha umesubscribe Alobo Vibes TV na kuturn on notification ili kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi. Tunasema on time. Behind the camera amesimama Chaupole. Bye bye.